Sana Rashid Salim. Basi ni kukaribisha mtazamaji katika udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa umuhimu wa kwanza ni ile inayosema amani kwanza, Msuya Warioba Lowassa wanena, umoja wa wanawake wapinga siasa za vurugu, LHRC ya shauri vyama vishindane kwa hoja. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hilo. Lakini katika habari picha hapa anaonekana waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba, mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju na viongozi wengine wakitoa heshima zao za mwisho kwa askari watatu kati ya wanne waliouawa na majambazi katika eneo la Mbagala Mbande hivi karibuni. Habari nyingine, Magufuli atoa milioni 10 za rambirambi kwa familia za polisi waliouawa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania kama unavyolitazama hapo linaandika vuguvugu la UKUTA, viongozi wa dini kutinga kwa JPM. Lakini pia habari nyingine, vilio simanzi, vifo vya polisi. Vilio simanzi na huzuni jana vilitawala wakati wa kuaga miili ya askari polisi wanne waliouawa na watu wanaodaiwa kuwa majambazi baada ya kuvamia tawi la benki ya CRDB lililopo Mbande wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Katika habari picha anaonekana mwanariadha Alphonce Simbu akilakiwa na mkewe Rehema baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam jana akitokea Brazil kwenye michuano ya kimataifa ya Olympic kama unavyowaona hapo. Gazeti la Mkakati lenyewe linaandika Seif Lipumba bado wapimana misuli. Sasa dhambi ya ubaguzi ubara Uzanzibari ni wazi. Mtatiro Sakaya kujiandikia historia yao mpya CUF. Haya. Vilevile kuna habari isemayo Septemba mosi ni kupatwa kwa jua au kupotea kwa Chadema, linaandika gazeti Mkakati. Lakini pia kuna habari isemayo Watanzania tutafakari kabla ya operesheni UKUTA. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mkakati ambayo linaandika kwa mfumo wa makala. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linaandika mauaji, Muuaji wa polisi Mbande ajulikana, yasemekana hudungua na kusepa, polisi wa hapa kusaka walioua wenzao. Habari picha kama unavyoona hapo, askari wa jeshi la polisi nchini wakiwa wamebeba miili ya askari wenzao waliopoteza maisha baada ya kupigwa risasi wakati wakibadilishana lindo katika tawi la benki ya CRDB lililopo Mbande Mbagala jijini Dar es Salaam. Lakini pia habari nyingine unayoiona hapo, JPM apewa masharti kuvunja UKUTA, viongozi wanawake wapinga maandamano. Gazeti Majira lenyewe linaonekana hivi: Chadema watoa suluhu ya UKUTA, wapinga amri ya polisi kuzuia mikutano ya ndani, wadai wanachofanya hakina uhusiano na mauaji. Lakini pia kuna habari isemayo mwalimu wafuasi 17 Chadema wakamatwa huko Simiyu, inaendelea katika ukurasa wa 4 kwa undani. Majangili tafuteni kazi nyingine, kauli ya serikali. Katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi amewataka watu wanaojihusisha na vitendo vya ujangili waachane na kazi hiyo na badala yake wakatafute kazi nyingine ambazo zitawaingizia kipato halali. Lakini pia kuna habari isemayo tutarejea bungeni, hiyo ni kauli ya Ukawa. Mbatia azungumzia sababu za uamuzi huo. Nikusomee kidogo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili habari hiyo. Ukurasa wa 4 unaandika tutarudi bungeni Ukawa. Vyama vinavyounda umoja wa katiba ya wananchi Ukawa vimesema wako tayari kurudi bungeni Septemba mwaka huu baada ya kupokea ombi la viongozi wa dini mbalimbali hapa nchini. Gazeti Uhuru lenyewe linaandika wabunge wa CUF wagomea UKUTA, Dr. Mwakyembe atoa onyo kali. Lakini pia kuna habari isemayo askari waliouawa waagwa, Mwigulu waliofurahia mauaji mitandaoni kukiona cha moto, Makonda aagiza polisi kuua majambazi walioko msituni. Vilio, simanzi na huzuni vilitawala jana polisi Barracks Kilwa Road wakati wa kuagwa kwa miili ya askari wanne waliouawa na majambazi wakati wakibadilishana lindo maeneo ya Mbagala Mbande, Dar es Salaam. Wakati wa kuagwa kwa askari hao, viongozi mbalimbali wa serikali na jeshi la polisi walihudhuria, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba alitoa maagizo mazito likiwemo la kushughulikiwa wale wote waliokuwa wakituma ujumbe wa kejeli huku wakifurahia mauaji hayo kupitia mitandao ya kijamii. Maalim Seif apewa siku 7 kujieleza. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Nikusomee kidogo habari hii ambayo inaendelea hapa ukurasa wa 4. Maalim Seif apewa siku 7 kujieleza. Sintofahamu imezidi kuibuka ndani ya chama cha Civic United Front CUF baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kumpa siku 7 katibu mkuu wa CUF Seif Sharif Hamad atoe sababu za kuvunjika kwa mkutano mkuu maalumu Wa chama hicho. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Uhuru. Gazeti la Kiingereza la Daily News linasema waziri mkuu mstaafu azungumzia sakata la Mbowe kudaiwa na shirika la nyumba NHC. Lakini nikiendelea kulitazama gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele linaandika bodi ya wakurugenzi wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC la msimamisha kazi mkurugenzi kutokana na ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Lakini pia kuna habari nyingine hapa kuhusiana na Ukawa kuamua kurejea bungeni, ni baada ya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa dini wakaamua kulegeza msimamo wao. Ndivyo linavyoandika Daily News. Tuangazie magazeti mengine ya michezo na burudani. Bingwa linaandika ajibu Mavugo wawekwa kitimoto Simba. Habari katika gazeti Champion ukurasa wa mbele, ajibu Mavugo wakinukisha Simba. Uhuru nikiangazia ukurasa wake wa nyuma, Simbu atoboa siri Olympic. Shujaa wa Tanzania katika michuano ya Olympic Alphonce Simbu amesema kuwa atawafuta machozi wa Tanzania katika mbio za dunia. Simbu alishika nafasi ya tano katika mbio za marathon kwenye michuano ya Olympic iliyomalizika hivi karibuni huko Rio de Janeiro, Brazil. Majira Taifa ufukweni waahidi ushindi leo. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya soka la ufukweni maarufu kama beach soccer Ali Sharifu Adolf amesema kuwa timu yake imejiandaa vyema ili kuhakikisha inachomoza na ushindi katika mechi ya leo dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast.